Beba la kutimiza. Kwa hiyo unapotoa rasilimali zako, ukatoa muda wako na nguvu zako, ukatoa na sadaka zako, sio kwamba unatoa uwezesho. Hapana, Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Inawezekana amekuleta kwa jambo fulani ili litimie, na wakati ukifika ukalifanya, Mungu anaweza akasema, oh, wakati umetosha. Ulikuja umefanya kazi na kufanya jambo, Mungu anaweza kufika wakati unafika na kuhamisha na kupeleka sehemu nyingine. Maana yake nini? Kusudi lake limetimia. Mungu ni mtoaji. Haleluya! Mungu ni mtoaji, na siri kubwa ndio hii, tambua leo kwamba Mungu ni mtoaji. Mkristo ni nani ndani ya kanisa? Mkristo ni nani ndani ya kanisa? Mkristo sio anayesali. Mkristo ni yule ambaye anamwakilisha Kristo. Kristo alitembea katika nyanja zote, lakini utaona alikuwa na chemichemi tatu alizozifanya. Mungu ana tabia tatu. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyeitwa Mkristo, haijalishi una miaka mingapi kwenye wokovu, lazima uwe mtakatifu. Kama hakuna mtakatifu, maana yake hamna Ukristo, maana yake wewe sio wakili wa Kristo na wala sio wakili wa Yesu. Kuna sehemu nimepita, kuna sehemu nimeenda, kafika majira ya maombi na maombezi, tukashangaa sana. Aliyekuwa kiongozi na ni mzee wa kanisa mzuri sana, ile tunaanza maombi akalipuka mapepo, na tulivyoendelea kuomba mapepo yakaanza kuongea. Sijui shemasi alitoka wapi, yule shemasi naye alikuwa ni mjanja, sijui alikuwa anataka kufanya kuaibisha mtu, sijajua, akamwekea maiki namna hii, sijui kama huku yapo, yaani anaweka maiki namna hii, halafu yule anasema nilikuwa nataka niue madhabahu na nimuue mchungaji. Kanisa zima wanasikia anayetoa sauti ni mzee wa kanisa, na wewe akisimama mbele hapa mpaka watu wote wanaangalia chini, wanatetemeka. Lakini alikuwa amevaa roho chafu ndani yake. Kwa hiyo haijalishi, unaweza kuwa Mkristo ndani ya kanisa, unaweza kuwa Mkristo unatembea, wewe unatembea unajiona kwamba uko sawa, lakini Mungu akikuchunguza akuoni Ukristo wako. Nimesema Mkristo lazima awe mtakatifu. Swala la utoaji halistahili lisukumwe. Toa jamaa, toa ndugu, ulicho nacho. Kama huna, Mungu hakubariki. Hana. Ni jukumu lako kujipanga kwamba leo ni ibada, lazima nijitoe niende ibadani. Lakini leo ni ibada, lazima nitoe kitu ambacho kitakuwa ni ishara cha kuniunganisha mimi na Ukristo wangu. Utakatifu wetu uko wapi? Haleluya! Mkristo aliye mfuasi wa Yesu lazima awe mwaminifu. Jambo la pili, Mungu wetu ni mwaminifu. Akisema nitakubariki, maana yake atakubariki. Wakati naanza huduma, ilikuwa niko kwenye wakati ambao sio salama sana. Nimeacha kazi ambayo ilikuwa ina mshahara mzuri mnono, nimeacha shughuli nyingi sana za kufanya. Mke wangu anaingiziwa kipato kwenye akaunti yake mwisho wa mwezi, mimi nakuwa na pesa mwisho wa mwezi. Tunaanza huduma, mazingira hayakuwa kama tulivyotegemea, lakini bado Mungu akaniambia nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naogelea katikati ya baraka za Bwana. Sijui kama na wewe unaogelea katikati, lakini mimi mwenzio naogelea kwenye baraka za Bwana. Haleluya! Kuna maisha na nyakati ambazo unaweza ukasema kweli hapa nimebarikiwa. Yaani wewe mwenyewe, yaani nafsi yako na akili yako na mwili wako ukasema, hapa kweli nimebarikiwa. Sijui kama yuko mtu hapa mmoja.
Sikio kidogo. Inawezekana sauti haisikii vizuri. Sogeza sauti kidogo, mwambie lazima kuwe na vitu vitatu rafiki yangu wewe. Mwambie jambo la kwanza, kuwa mtakatifu. Mwambie tena jambo la pili, tengeneza uaminifu. Mwambie tena maana uaminifu nalipa. Mwambie umenielewa, lakini changamoto ni kwamba haujamshika sikio, ndio maana hawezi akakuelewa. Halo? Najua sio tamaduni, lakini mshike sikio kidogo. Najua sio tamaduni. Mimi nimekuja kuvuruga tamaduni, sio tamaduni. Mshike sikio kidogo. Halafu mwambie mdomo wako unamwangalia pale kwenye sikio, mwambie Mungu anatamani uwe mwaminifu sana. Kuna watu wako hapa Kigoma, hapa Kigoma wanafanya biashara kubwa huku, lakini hawana mtaji hata senti. Ila wanachofanya ni uaminifu. Akiuza kidogo akapata kidogo, anagawana ile faida na bosi wake, maisha yana. Wewe unaona anajenga, unaona anasomesha watoto shule, unaona ananenepa vizuri, lakini mtaji mkubwa ni uaminifu. Mwambie jambo la tatu, tabia ya Mungu, tabia ya Kristo, tabia ya mwana wa Mungu. Jambo la tatu, Mungu ni mtoaji. Mwambie jivalishe roho ya utoaji kuanzia leo. Mwambie na usisukumwe. Tutaelewana baadaye. Ila tunashika. Unaweza ukapewa ofisi ya mtu na mtu akaikuta vile vile. Unaweza ukaachiwa watoto wa jirani na ukawakuta vile vile. Haya yote Mungu anatamani huyu mtu amuone kwamba ni mtu ambaye ni mtakatifu, ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu ambaye ni mtoaji. Ukijipima katika haya utaona mbingu inashuka juu yako. Ulize mwenzako hapo, vipi wewe uko wapi? Babangu hapo kuongeza amekaa peke yake, apate mtu wa kumsindikiza. Shauku yangu awe na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mtoaji. Hebu tuangalie mifano miwili hii itusaidie ya kudhihirisha kwamba tabia ya Mungu katika hali ya utoaji. Mfano wa kwanza ni huu, ni shamba la Edeni. Ni shamba la Edeni, lakini unaweza ukaiandika sio shamba, andika bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni, maana kuna tofauti kati ya bustani na shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatafuta eneo la kupanda bustani. Tofauti iliyopo kati ya shamba na bustani ni kwamba bustani inatunzwa kwa gharama, na mtu anapotengeneza bustani anachagua kitu cha kupanda kwa malengo fulani. Aidha ni maua yenye rangi nyekundu, aidha ni maua yenye rangi ya bluu. Hicho ndicho kitu anachokipanda ndani ya bustani, na hayo ndiyo matokeo atakayoyapata kugharimikia ile bustani. Jamani, haleluya! Lakini shamba linaweza likaota magugu yakaingia, umepanda mahindi unaona na karage kanatokea ndani ya shamba lile lile, unaona na mgomba unatokea, unaona majani fulani yanatokea, lakini bustani ina gharama. Lakini katika gharama zote Mungu alizofanya, utashangaa Mungu anaichukua ile bustani yenye thamani, yenye viwango, alafu anamkabidhi nani jamani? Mwanadamu. Tunaelewa jamani? Kitu cha pekee kizuri sana chenye thamani kubwa sana, halafu anamkabidhi mwanadamu. Utaiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 8. Angalia hapo, unaona kabisa Mungu anatoa kitu chenye thamani, kitu kizuri, anampa mwanadamu, hampi mabaki. Mungu hakutoa mabaki ya bustani kumpa mtu, alitoa kitu chenye thamani, chenye kuheshimika, chenye kupendwa, akakitoa akampa mtu.
Ona,